Asante. Kwa majina naitwa Kurwa Msafiri, ni mwenyekiti umoja wa madereva bajaji Bunju B. Tunasikitika tumepata msiba wa mwanachama mwenzetu Rajabu Nkya, kama mnavyomuona pichani hapo, amefariki usiku wa kuamkia leo kwa maradhi, alikuwa anasumbuliwa na figo. Basi tupo hapa Bunju B tunajiandaa kwa ajili ya safari ya mazishi kule mkoani Kilimanjaro. Kama wanaumababu, nimeambatana na viongozi wenzangu hapa, kulia kushoto kwangu nina katibu hapa,
Naitwa Dickson Jonas Kaingi, ni katibu wa Umababu.
lakini nina makamu wangu mwenyekiti ambaye naye niko kwenye msafara huu naye pamoja na yeye.
Naitwa Michael Sarakikya, nami naungana na mababu wanachama wenzangu nikiwa kama kiongozi. Tunasikitika kuondokewa na mwenzetu, chapakazi mwenzetu, na safari hii tunajiandaa kuondoka hapa moja kwa moja mpaka Kilimanjaro kule Machame kwa ajili ya kumhifadhi mwenzetu. Kwa hiyo tunawatakia safari njema wote ambao tutasafiri pamoja.
Lakini nina kamati yangu ambayo imekuwa inafanya kazi vizuri sana ambayo ni kamati wezeshi. Nina mwenyekiti wa kamati ya wezeshi ambao kwa kweli wamekuwa wanajitahidi, lakini naona mhasibu wake yuko hapa na yeye kama ana neno anaweza akasema kwa niaba ya kamati ambayo imekuwa chini yetu kwa ajili ya kusimamia kitengo hicho cha kamati wezeshi. Kwa hiyo karibu mhasibu wangu wa kitengo cha kamati wezeshi, una jambo gani la kuzungumza kuhusu hili?
Mimi kwa kweli, kwanza kwa majina naitwa Omari Salumu, ni mweka hazina kamati ya maafa. Tunasikitika tu kwa kupokea msiba wa ndugu yetu huyu ambaye tumeishi naye vizuri. Mungu amempenda zaidi na tuko pamoja hapa kuanza safari kwa ajili ya kwenda kumhifadhi. Tuko pamoja, waliobaki watuombee dua kwa safari yetu, tuende salama na tuweze kurudi salama.
Basi tunashukuru kwa pamoja, ni washukuru wa baadhi ya viongozi wengine, makamanda na wanachama ambao wamejitokeza. Safari yetu itaanza majira ya saa 11 leo jioni kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi ambayo yatakuwa ni siku ya kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda tarejea Dar es Salaam. Kwa hiyo wana umababu mliobakia mtuombee. Asanteni kwa kutusikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana. Tunashukuru Mungu kwa madereva ambao wametuombea pamoja na Watanzania. Tumeingia mkoa wa Kilimanjaro salama salimini asubuhi ya leo. Tulianza safari jana usiku kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Tunashukuru tumeingia Kilimanjaro Machame salama salama kwa ajili ya kumstiri dereva mwenzetu Rajabu Nkya. Tunashukuru sana wale wote waliotuombea. Hao mnaowaona ni baadhi ya viongozi wenzangu na wanachama ambao nimeambatana nao, na wengine wakiwa huko wanaendelea na shughuli za kimsiba. Kwa hiyo tuendelee kutuombea, tumstiri salama, tuweze kurudi Dar es Salaam salama. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Hawa ni vijana wasafirishaji watu kutoka eneo hili kwenda eneo hili, kutoka eneo hili kurudi eneo hili, vijana wa bajaji. Marehemu anaonekana kama alikuwa anashirikiana nao vizuri, ndio maana wakaja hapa. Kama alivyosema shekhe, ingekuwa hana muamala mzuri na wenzie, hawa wote wasingekuja. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Yale mawaidha yalitolewa, kushikamana na watu. Naomba mwakilishi aseme.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kurwa Msafiri, ni mwenyekiti umoja wa madereva bajaji Bunju B. Tumeguswa na msiba huu kumpoteza mfanyakazi mwenzetu ambao ni Rajabu Nkya, ambaye tulikuwa tukishirikiana vizuri sana kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tumeona tuungane na familia na Watanzania wengine na ndugu jamaa na marafiki na madereva wengine. Tuna wastani madereva 342, lakini tumekuja 33 kwa ajili ya kuwakilisha wengine ambao wako nyuma yetu. Kwa ni msiba ambao umekuwa mzito kwetu, kwa sababu tuna wiki tena kama mbili tulikuwa Tanga tumemzika mwenzetu, tumekuwa na mfululizo wa haya matukio. Kwa hiyo yamekuwa yanatugusa kwa sehemu moja au nyingine. Lakini niseme tu kusafiri kwetu kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, Shehe amehubiri hapo na wenzangu wako hapa. Mimi nimeondoka na moja, isije ikawa natumikishwa na nafsi yangu juu ya yale anayotaka. Kwa hiyo mimi na wajibu wa kuitumikisha nafsi yangu, kwa hiyo hatukuja bure. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hayo mawaidha, Na sisi kama ni vijana ambao tunaamini tutakwenda kuifanyia kazi na tutabadilika. Lakini vile vile tuliambatana na mwakilishi wa mbunge wetu wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, naye anawapa pole. Huyu ni mlezi wetu, ni baba yetu ambaye tuko naye karibu sana, ambaye nadhani ni mwanamke kwa kiprotocol, yuko kule upande wa mama. Lakini afisa habari wetu tuliokuwa naye pale upande wa kulia, huyu ni afisa habari wa mbunge wetu wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, kwa hiyo naye atakuwa anaenda kufuatilia matukio. Huyu ni afisa habari wetu wa chama cha Umababu. Basi na mimi nisiwachoshe, nitumie nafasi hii. Tunatambua mwenzetu ameacha familia, ameacha mke na watoto. Kipindi hichi kama baba angelikuwa anajiandaa kupeleka watoto wake shule. Sasa basi na sisi kama kikundi tukaona tukuja kwetu hapa tusiache kufanya sehemu ya yale maandalizi, kwa kuwa ni mtu ambaye tuliishi naye vizuri. Kwa hiyo tutaomba kiongozi wa familia utusaidie kutuongoza kwa mama na watoto waliko, tukabidhi 500,000 za maandalizi ya kwenda shule itakapofunguliwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asalamu alaykum. Basi mimi naitwa Catherine John, ni mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Daktari Josephat Gwajima. Ni mbunge wa jimbo la Kawe na pia ni mneki wa Tanzania, vile vile pia ni baba mlezi wa chama mnachokiona mbele yenu, Umababu. Mbunge wetu ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu, wazazi, mke wa marehemu pamoja na watoto wa marehemu na ndugu wote na majirani na wote wenye nia ya upendo kwenye familia hii. Mbunge wetu ametusihi tusizimie moyo, yeye ameshaimaliza safari yake, basi tuendelee na sisi kutengeneza njia zetu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Faraji Kurabu, ni moja katika MMC wa kongwe katika mkoa huu wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha katika masuala yetu haya ya kidini, na pia ni katibu idara ya dawa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hakika siku ya leo nimefarijika sana kuona vijana kutoka Kawe, Mababu ni vijana wenye umri si chini ya miaka 30, 31, hawajafika hata 40 bado, lakini wameonyesha umoja wao, nguvu yao kuhakikisha wanamleta mwenzao katika mkoa wa Kilimanjaro hapa wilaya ya Hai, wilaya ya sehemu ya Lyamungo Mowe, na kuhakikisha kwamba wamemzika mwenzao. Hili ni jambo bora, ni jambo ambalo ni elimu sana kwa vijana au ni funzo kwa vijana kushikamana. Lakini si peke yao, hawa ni vijana wako lazima wawe na mlezi, na si mwingine ni mbunge wao wa Kawe, anawapa nguvu ya kwamba lazima mshikamane. Mababu chini ya mbunge ndugu yetu Gwajima, Mheshimiwa Gwajima ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mbunge mwenye maono, mwenye upeo, kuona kwamba ili vijana wajikwamue katika maisha haya kila siku lazima aweke nguvu ya pamoja.
Kwa niaba yangu, huyu ni baba yangu mdogo, kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya familia, tunashukuru kwa kitendo mlichokifanya wa umoja wa
Mababu.
bajaji kuonyesha utu wenu kwa vitendo. Hatuna la kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa, na muendelee na vyama huo huo na sehemu nyingine. Basi inshallah Mungu awafikishe salama.
Asante.
Karibu sana.
Basi tunashukuru baada ya kumaliza taratibu zote za mazishi hapa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tunajiandaa kurejea Dar es Salaam, tuendelee kuombeana. Tunamshukuru Mungu tulifika salama mkoa wa Kilimanjaro, tumezika salama na tumekabidhi kama ulivyoona hicho kiwango kidogo cha rambirambi kwa mama yetu hapa kwa ajili ya watoto wale, lakini sasa tunajiandaa kwa ajili ya kurudi mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru viongozi wenzangu wote ambao tuliambatana nao. Nimshukuru makamu wangu mwenyekiti Michael Sarakikya, yuko hapa, anaweza tu akapunga mkono, mhasibu wa Umababu, kamati yetu wezeshi, mwakilishi wetu wa mbunge wa jimbo la Kawe pale, na ndugu Ambao ni wa familia hii ambao wako hapa.
Nitakuomba usimame kwa upande wa mama.
Kwa hiyo niwashukuru sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.